Ukraine ilishambulia mikoa ya Urusi kwa makombora na ndege zisizo na rubani siku ya Jumatano, huku Kiev ikisema inazidi kusonga mbele katika uvamizi mkubwa zaidi wa kigeni nchini Urusi kwa miongo kadhaa, ambayo ikulu ya White House ilisema ilileta shida halisi kwa Rais Vladimir Putin. Maelfu ya wanajeshi wa Ukraine walivamia mpaka wa Urusi mapema Agasti 6 katika eneo la Kursk magharibi mwa Urusi, katika kile ambacho Putin alisema ni uchochezi mkubwa ambao ulilenga kupata mkono wenye nguvu katika mazungumzo yanayoweza kutokea ya kusitisha mapigano siku zijazo. Katika aibu kwa Urusi, Ukraine ilichonga kipande cha Kursk, na ingawa Putin alisema jeshi la Urusi litawaondoa wanajeshi wa Ukraine, mapigano makali hadi sasa yameshindwa kuwafukuza. Hali bado inabaki kuwa ngumu, alisema Yuri, mwanablogu mashuhuri wa kijeshi mzaliwa wa Kiukraine anaiunga mkono Urusi. Adui bado ana mpango huo, na kwa hivyo ingawa polepole anaongeza uwepo wake katika mkoa wa Kursk. Urusi ilisema Jumatano kwamba iliharibu ndege 117 za Ukraine nchini Urusi usiku kucha, haswa katika maeneo ya Kursk, Voronezh na Belgorod na Nizhny Novgorod. Taarifa ilisema kuwa makombora pia yamedunguliwa na ilionyesha washambuliaji wa Sukhoi Su-34 wakipiga maeneo ya Ukraine huko Kursk. Ripoti ambazo hazijathibitishwa zilisema baadhi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine zilishambulia vituo vya anga vya Urusi. Walinzi wa kitaifa wa Urusi walisema kuwa walikuwa wakiimarisha usalama katika kinu cha nyuklia cha Kursk ambacho kiko kilomita 35 tu kutoka kwa mapigano.